Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ulemavu isiwe sababu ya wewe kujirudisha nyuma. Lakini vile vile katika suala la pili la afya ya uzazi, tunaona haki nyingi za kina mama hazitendeki. Serikali isharidhia mikataba mbalimbali ambayo katika nchi yetu tunashukuru kwamba imekubalika. Lakini ule utendaji halisi, kwa mfano kumkuta mkalimani hospitali akimkalimania kiziwi ili ajifungue vizuri, wapashane habari na manesi ana shida gani, inakuwa ni tatizo. Na mama asiyeona kwa hospitalini kule kule wakati wa kujifungua, kuwa na ndugu yake anayemwamini ili amsaidie kumpokea mtoto, au endapo atazidiwa atamsaidia, bado haijatendeka. Na vile vile unakuta upande wa hawa ndugu zetu ambao ni walemavu wa miguu, ngazi nyingi. Kwa mfano pale Muhimbili kuna ngazi za kupanda gorofani. Sasa kwa mama mwenye ulemavu ni tatizo. Na wakati mwingine unaweza kumkuta mwanamke mwenye ulemavu hata nyonga yake ya uzazi inaweza kuwa inaleta matatizo wakati wa kujifungua. Kwa vitu kama hivyo vya kubadilishiwa watoto, unakuta mtu labda anabadilishiwa mtoto kwa sababu haoni au hakusikia vizuri, au kazaa mtoto albino anachukuliwa, inakuwa faida ya baadhi ya watu kufanyia mambo yao binafsi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kwamba haya mambo yasiandikwe vitabuni tu, bali yatolewe, yaletwe katika uhalisia, yatende kazi. Mpaka sasa hivi, kwanza mimi nilikuwa na shauri kwamba kwa mfano swala la uchaguzi, hebu niliongelee kwanza swala la uchaguzi kwamba kama ingewezekana basi wale wasiona wangeletewa vyombo vyao maalum kwa ajili ya kuandika, na ikaonyesha kwa maandishi ya wanaoona kwamba namtaka fulani, au aletewe mashine zile ambazo ni za wanaoona, yani typewriter, akachapa mwenyewe. Au sasa hivi kuna teknolojia mpya, watu wakaandika kutumia ile teknolojia mpya sehemu wakati ule atakapokuwa katika chumba cha uchaguzi. Lakini eneo lingine ambalo naliona kwamba bado halijawa kamili, vijijini. Vijijini kuna watu wenye ulemavu wengi, lakini bado hata idadi yao haijajulikana kule vijijini. Unaweza kumkuta afisa ustawi au afisa maendeleo. Cha kushangaza ni kwamba hana hata idadi ya watu wa ulemavu pale kijijini, au wanaita mtendaji wa kijiji anakuwa hana hata idadi ya watu wenye ulemavu pale kijijini. Na watu wenye ulemavu pale kijijini hawashirikishwi katika maamuzi. Tena ukiwa hujasoma ndio kabisa hawatoi kule ndani wakaambia, jamani, leo katika ngazi ya kijiji tu tumewaita tuwaelimishe hiki na hiki na hiki. Hawawaelimishi, hawajui madhara ya virusi vya ukimwi, wanafanya kusikia, hawajui madhara ya kuto kugombea, hawaendi kusikiliza kampeni. Kwani kwa naomba hawa kina mama ambao kielimu bado wako chini na hawashirikishi mambo yote, naomba kuanzia ngazi ya kijiji iwashirikishe.